Sikilizeni jamani. Poleni sana na msiba eh. Poleni sana na msiba. Naomba mniambie tatizo ni nini? Tumekuja na kamati nzima ya ulinzi na usalama. Mtuambie tu kwa kifupi tatizo ni nini tupate suluhisho ili muache kulia na muache huzuni. Sawa sawa jamani? Mwenyekiti wapi?
Shida hapa ni kwamba mama amefariki. Na amefariki imechukua muda mrefu, tumeshindwa kufanya taratibu za maziko kutokana na wingi au ukubwa wa bili iliyojitokeza hospitali. Familia kama unavyoiona mheshimiwa, familia ni duni. Tumejitahidi kulokota lokota hela za ukoo.
Mlikuwa mnadaiwa shilingi ngapi na wapi?
Madeni kule ni milioni 3 na point.
Wapi?
KCMC. Kulingana na maelezo ya wanafamilia, milioni 3,600,000. Sasa katika kujipiga piga, tumejipiga piga kwa kuchanganya na nguvu za wananchi mbalimbali, zikapatikana shilingi milioni 1,100,000. Zimepelekwa mle, wameng'ang'ana tu kwamba pesa lazima ije ndio mchukue mtu wenu. Sasa tumefikia mahali ambapo sasa tumeona kuna haja ya kutoboza kwa upande wa serikali ili tuweze kupata msaada wa mawazo.
Ndugu zake marehemu na mlipeleka pesa hiyo wakasema
Shilingi milioni 1,100,000.
Wakasema hawezi kuachia mwili.
Ndio. Mpaka hela ikamilike ile inayotakiwa.
Deni baki shilingi ngapi na tatizo nini?
Deni lililobaki mheshimiwa ni shilingi milioni 2,500,000.
Milioni 2,500,000.
Ndio.
Ndio imebaki ili mpewe mwili.
Ndio.
Alafu hilo ni deni linalotokana na matibabu. Bado zile siku za kumhifadhi. Kawaida ya hospitali akihifadhiwa maiti kila siku zinachajiwa hela.
Na mmeenda kwa
Nafikiri pale kila siku 15,000.
15,000 ndio.
15,000. Mara siku 8 hapo inakuja 120,000 bila shaka.
Mnaweza mkazika lini?
Tukipewa okay, Hata kesho tunaweza fanya.
Ndio. Sawa, sasa tusikilizane. Kwanza poleni sana.
Asante.
Poleni sana kwa mazingira yote hayo mlioyaelezea. Lakini sio sehemu yake hapa, lakini kwa sababu ni nafsi yangu nilishawahi kusema na nafikiri na waziri alisema, haya mazingira mtu akishakufa ni mazingira ya kibinadamu ya tabu na dhiki, ni kusaidiana tu maisha mengine yaendelee.
Ndio.
Na sijui ikitokea kwamba pesa ikakosekana kabisa, sijui nini kitafanyika na huo mwili. Na kwa kweli maisha ni duni, hata ninyi mnaona tu, wajumbe wenzangu mnaona mazingira ya maisha ya watu hao walikuwa pia wanasaidiwa na TASAF. Si ndio?
Ndio, ndio.
Kwa ni maisha duni kabisa, yani milioni 3 ni muujiza. Na hata hivyo niwapongeze kijiji kwa kusema kweli, mwenyekiti na hata kitongoji hiki mmefanya kazi ya neema na ya baraka sana kuwachangia hadi hapo mlipofikia na kukwama. Kwa hiyo nawapongeza sana. Sasa ninyi anzeni maandalizi ya kuzika. Ofisi yangu kupitia kwa dasi atafanya mawasiliano na huo mwili utaletwa hapa kesho. Kwa hiyo utaletwa kesho na mwenyekiti.
Ndio, mheshimiwa.
Gharama hizi zingine ndogo ndogo ikiwemo magari, namna ya kusafirisha, kuuzika jeneza.
Ndio. Huyu ni Muislamu.
Ni Muislamu.
Ndio.
Haya mambo madogo madogo mnaweza mka. Kwa hiyo hayo mengine yatakayohitajika, ofisi ya mkuu wa wilaya kupitia kwa katibu tawala wa wilaya atayasimamia na gari itaenda kuchukua, alafu nyie mjiandae kuzika kesho wakiletwa. Kwa hiyo poleni, poleni, poleni sana. Serikali ndio maana tumekuja kama serikali nzima inatambua sana kilio chenu na huzuni yenu na hali yenu ya uchumi wenu, na kwa sababu ndio Mungu amegawa mapaji kutokana na kila uwezo wa mtu, sisi hili tutalisimamia. Kwa hiyo msihuzunike tena.
Asante.
Barikiwe sana.
Asante.
Kwa sababu kama amefariki hana hela, kuna utaratibu wa social welfare. Unless kama hawajaenda huko kwenye, kwa sababu sisi tuna utaratibu wa kusamehe watu. Kama mtu ana hela, social welfare wanapitia, wanafanya uchunguzi wao, wakiona ana inapelekwa, anaachiwa. Sasa kama mtu amekuja kulalamika kabla hajafuata taratibu, sasa inakuwa shida. Sababu hatujui anachukua lini wala nini. Kuna vitu kama hivyo vinatokeaga, lakini ukija kufuata utaratibu kuna mambo yanakuwa mazuri tu. Kwa sababu kuna mwingine alikuwa ni yule ambaye amepona, alikuwa wa COVID, ambao ilikuwa taratibu za kumsamehe zinaendelea. Sasa huyu sijasikia. Hebu tupe message kwenye message jina lake nifuatilie hapo nitakwambia.